Familia kadhaa bado zinawatafuta wapendwa wao kufuatia mlipuko wa gesi uliotokea katika eneo la Embakasi jijini Nairobi usiku wa kuamkia leo. Tukio hilo pia limesababisha mamia ya watu kupoteza makao. Majengo ya biashara na magari pia yaliharibiwa na moto huo mkubwa, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Punde tu baada ya mlipuko huo wa gesi usiku wa Alhamisi, kila mtu katika eneo la mradi akawa katika hali ya mguu niponye, na baada ya mambo kutulia, familia nyingi zilijipata zikiwatafuta jamaa zao. Ijumaa asubuhi, mamia ya watu walifika kwenye kambi hii iliyowekwa na shirika la Msalaba Mwekundu kusaidia familia hizi kuwatafuta wapendwa wao. Familia kama hiyo ni ya Jacqueline Nambiye. Mtoto wake wa miaka 9 hajaonekana. Mlipuko huo ulitokea wakati watu wengi walikuwa wamelala.
Niliamsha mzee nikamwambia hebu muamke, mimi nikabeba huyo mdogo nijaribu kutoka juu hiyo nini simu affect. So before niteremke nifike nje ya gate, gasi ikaanza kulipuka. Vile ilipuka mimi nilikimbia nikienda na mdogo nikijua mzee naye amekuja na hao wengine wawili. Lakini baadaye mzee vile tulipatana yeye alikuwa tu na mmoja, akasema ule wa 9 years ndiye amepotea.
Wasiwasi wa kutoweka kwa mwanawe ni dhahiri usoni mwake. Amepiga ripoti kwa maafisa wa Msalaba Mwekundu, lakini moyo wake ni mzito.
Kuna wasiwasi juu already nyumba imechomeka, so sijui pia yeye ako aje.
Situjui kama mtoto ako uhai ama haiko uhai, lakini tunaomba serikali itusaidie kutafuta ndio tujue vile tunaweza fanya.
Evelyn Kerubo pia ni mama mwenye wasiwasi. Nduguye mwenye umri wa miaka 19 ambaye alikuwa ndani ya nyumba wakati wa mlipuko huo hajaonekana.
Nyumba yangu nilikuwa na mzee wangu na watoto wangu wawili na ndugu yangu. So tulimanage kutoka, tukatoka tena tunaendelea kuenda kwa njia hiyo, moto inalipuka unaipata mbele. So tulikimbia kufika sasa, watoto wangu tumepata injury kidogo, mimi na watoto wangu. Sasa mwenye sijui mahali yako ni ndugu yangu.
Wote walitawanyika baada ya tukio hilo na watoto wake wawili pekee ndio wamepatikana. Evelyn alipata majeraha kichwani na mguuni. Kwenye taarifa, shirika la Msalaba Mwekundu limesema linaendelea na juhudi za kutafuta na kuwaokoa waathiriwa na limefanikiwa kuwarudisha watoto 21 kwa wazazi wao. Zaidi ya hayo, linatoa huduma ya kwanza na usaidizi wa kisaikolojia kwa wale walioathirika. Kando na hayo, moto huo uliharibu nyumba nyingi na kusababisha mamia ya wakaazi kukosa makao, mbali na bidhaa zao za nyumbani kuteketea kabisa. Hakuna chochote ambacho kiliokolewa kutokana na moto huo. Kila kitu kilipunguzwa na kuwa majivu, na makaa ya moto ambayo yangali yanashuhudiwa ni ya ishara tosha ya athari ya moto huo.
Mi nikasikia gasi ikitoka na ilitoka na hii pande tu hapa nje. Kusuka hivi kuteremuka hivi tukapatana na watu na gasi nyingi. Kufika pale vile nimefika pale Skyline gari ikalipuka, na hiyo gari ilikuwa tu hapa nje tu hapa.
Magari kadhaa pamoja na majengo ya biashara pia yaliteketea. Hakuna kitu kilichookolewa. Kerubo ni mfanyi biashara aliyepoteza bidhaa za thamani ya nusu milioni.
Imechomeka kila kitu, hakuna kitu yenye tumetoa hata kidogo, hata shilingi moja sijatoa huko ndani, hakuna. Sasa sijui venye nitalea watoto wangu, kusema ukweli sijui, niko na watoto wawili, sijui.
Wale ambazo biashara zao zimeharibika, ambaye pia lazima tuangalie njia ya kuwasaidia ndio waweze kurudisha biashara zao.
Moto huo pia uliteketeza kiwanda cha nguo kilicho karibu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.